Habari gani mwana Koa TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Koa TV. Mdude Nyagali kupitia mtandao wa Twitter ameweza kufananisha kesi ya uhaini kwa Lissu na Chadema ni sawa na ANC na Mandela. Nataka nikusomee kile ambacho Mdude Nyagali ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter na nukuu: kisa cha kesi za uhaini kwa Lissu na Chadema ni kama ANC na Mandela. Mnamo miaka ya 1950 plus hivi, chama cha ANC kule Afrika Kusini chini ya Mandela kilianza kuonesha makali kwa serikali ya makaburu. Harakati za ANC kudai uhuru wa watu weusi zilipamba moto mno kiasi cha makaburu kukosa usingizi. Makaburu wakawaza ni namna gani wafanye kudhibiti harakati za chama hicho, kama ambavyo Samia Suluhu na wenzie wanawaza kudhibiti Chadema na no reform no election. Chini ya uongozi wa Mandela, ANC ilikuwa msumari kwa serikali ya makaburu, kama ambavyo Chadema imekuwa msumari kwa serikali ya Samia Suluhu. Fikiria hapo, ANC ilianzishwa mwaka 1912, miaka 6 kabla Mandela mwenyewe hajazaliwa. Baada ya hapo, serikali ya makaburu ilianza kuteka na kuwaua kikatili wanaharakati wote waliodai uhuru wa watu weusi, kama ambavyo serikali ya Samia Suluhu imekuwa ikiwateka na kuwapoteza wapinzani wao kisiasa. Wapinzani wengi hasa wanaharakati waliokuwa wakidai uhuru wa watu weusi walitekwa na kuuawa kule Afrika Kusini. Hii ilifanya mke wa kwanza wa Mandela, Elvin Mase, aliyefunga naye ndoa mwaka 1944, kumkataza Mandela siasa. Mandela alivyokataa mwanamke huyo akampa taraka licha ya kuzaa na Mandela watoto wanne. Baadaye Mandela akamuoa mwanaharakati mwenzie ambaye naye alikuwa anafahamika kama Winnie Mandela. Mwaka 1961 Mandela na viongozi wengine wakiwemo Oliver Tambo, Walter Sisulu, Govan Mbeki na wengine walizamia kuanzisha kikosi cha wanamgambo kwa ajili ya kupigania uhuru. Hii ni baada ya njia ya kawaida kupigwa stop na watawala. Kikosi hicho cha wanamgambo kiliitwa Umkhonto we Sizwe, kwa kifupi ni MK. Maelfu ya vijana wengi walitoka Afrika Kusini kuja Tanzania pale Morogoro na Dodoma kwenye mafunzo ya kijeshi kukomboa nchi yao. Msumbiji ilipata uhuru, vijana wengine wa ANC walielekea Msumbiji kupata mafunzo ya kijeshi. Baada ya hapo walielekea Cuba baada ya Fidel Castro kuchukua madaraka. Kama mnavyojua, chama chochote kinachokuwa tishio kwa dola lazima serikali ipandikize mamluki. Vibaraka wa ANC wakatoa siri kwamba mabwana zao makaburu kuhusu kuanzishwa kwa kikosi cha wanamgambo wa Umkhonto we Sizwe MK, yani MK. Makaburu wakaona wamkamate Mandela na kumfunga jela ili kukinyong'onyesha kikosi hicho na kukisambaratisha. Kwa staili ya piga mchungaji kondoo kwa staili ya piga mchungaji kondoo watawanyike. Kwa bahati mbaya, Mandela hakuwa Afrika Kusini wakati huo. Alikuwa anashinda Tanzania, Msumbiji na Cuba, ambako vijana waliokuwa wanafuliwa kijeshi huko. Basi serikali ya makaburu ikatengeneza vijana kama hao wanaoitwa Njaa 55. Hawa wakaanza kumchapa Mandela kwenye media kuwa anaua chama. Wakaenda mbali zaidi kuitisha mkutano mkuu wa ANC ili wamng'oe Mandela katika uongozi.
Of course huo ulikuwa mtego wa serikali wakiamini Mandela akisikia hii anataka kung'olewa atarudi haraka wamnase. Kweli Mandela akawa anamwaga Nyerere akashushe joto la njaa 55 waliolipwa na makaburu. Nyerere akamtahadharisha kuwa unaweza kuwa mtego. Mandela alivyofika Afrika Kusini akachukua taksi kuelekea Pretoria ambako mkutano wa ANC ulipangwa. Akakamatwa na kupewa kesi ya uhaini yeye na wenzake, na kosa lao lilikuwa kuanzisha kikosi cha wanamgambo wa Umkhonto weSizwe almaarufu kama MK. Makaburu wakapiga marufuku shughuli zote za kisiasa za ANC Afrika Kusini. Wakajiona wameshinda, lakini kumbe mwisho wao ulikuwa umefika. Wale wanamgambo wa MK wakaanza kupeleka moto kwa kulipua viwanda, maduka makubwa, huku raia wa kawaida wakiandamana kutaka Mandela aachiwe. Uchumi wa Afrika Kusini ukaanguka, wawekezaji wakakimbia na hatimaye makaburu wakanyosha mikono, Mandela akaachiwa kuwa rais. Achana na Mandela, lakini pia aliyekuwa rais wa Zambia Edgar Lungu alimpa kesi ya uhaini mpinzani wake mkubwa Hakainde Hichilema na kumfanya akae mahabusu miezi 6. Baada ya kutoka hakuchukua muda, Zambia ikaingia kwenye uchaguzi, muda ambao Hakainde Hichilema akatangazwa mshindi na sasa ni rais wa Zambia. Kwa hiyo hii kesi ya uhaini kwa Tundu Lissu si silaha ya mwisho ya Samia Suluhu kwa Samia Suluhu, na ndilo litakuwa anguko lake la mwisho kwake kuwepo Ikulu. Ameandika Mdude Nyagali 7x70 sumu ya Nyigu. Hayo ni maneno ya Mdude Nyagali katika mtandao wa Twitter kuhusiana na sakata la kukamatwa kwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa chama cha upinzani, yani chama cha Demokrasia na Maendeleo. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika eneo la kuandika maoni. Wa kwanza anaitwa Erija. Erija anasema Tundu Antipas Lissu ni mwalimu kwa Watanzania. Mungu yupo pamoja naye. Kazi baki katika nchi yoyote ni kwa ajili ya watu wake. Bandari, viwanda na kilimo ni kazi baki Samia na wapambe zake wamepata Waarabu. Lakini The Lion of Africa anasema Mandela akaenda jela akiwa kijana, huyo Lissu ana miaka mitano. Ana miaka 5 years ya chama kutoshiriki chochote, atakuwa na miaka mingapi? Mnawaaminisha ujinga vijana wa Chadema kama wale makuhani kipindi cha Nabii Yusuf wakiwa Ankamau. RP Chadema. Huyo ameandika The Lion of Africa. Lakini Ntakobaha anasema hao ni sawa na Esau aliyeuza uzawa wake kwa njaa ya siku moja. Lakini Jogo anasema sina uhakika kama Dogo alienda shule. Huwezi kulinganisha mapambano ya ANC na vitu vya hovyo. Lakini Caven Kampara anasema it is well, yasiyo sirini yanaenda kutimia katika ulimwengu wa mwili. Lakini Jovinas anasema asante sana kuendelea kujifunza haya mambo, yanafikirisha kwa kweli, lakini hatuwezi kumkatia tamaa. Lakini Golden anasema historia nzuri sana na yenye matumaini ndani yake. Asante sana Braza Nyagali. Lakini pia Misa Dada anasema tutaelewana tu, tunazidi kupata matumaini na tunasimama akidete kusukuma, no reform no election.
Lakini Sosa anasema hizi mambo za ANC zinawasaidia nini Watanzania na wanachadema wanaotaka mabadiliko juu ya mifumo ya kisiasa, mifumo ya uchaguzi na katiba? Inabidi muwe serious zaidi ya hapo. Harakati hizi za kuwasikia hapa TLS ni kidogo sana. Jipangeni mwafikie watu au kwa ukubwa zaidi. Lakini Nuru Mwaikambo anasema umetisha sana mpwa. Lakini Moshi Hamisi anasema hao wanaowaita njaa pengine wamekuzidi mbali sana uwezo wa kisiasa. Ukiondoa sauti yako kubwa, mengine wamekuzidi, hawajawahi hata kugombea hata kwa kitongoji. Wewe hujui field pamekuwaje? Kule field pako hovyo, sio kama Nairobi mkuu wanakoenda kujipatia mkate. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo Mdude Nyagali ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter. Jina langu Diwa KTV, tukutane katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.